Sasa unamuvika taji, umpe maneno uyaseme tuyasikie, ambayo maishani Berita atayafikiria. Hata ungeenda masomoni miaka 3 anaendelea kuyakumbuka Berita. Ehe, useme tusikie hapo sasa. Ehe.
Berita mke wangu, nakukaribisha kwenye dunia mpya ambayo Mungu ametupa zawadi na kufanikisha kuweza kuungana tena dunia hiyo mpya ambayo hatujawahi kuishi, tunaenda kuishi. Nitahakikisha sitakuwa sehemu ya kukosesha wewe kufika mbinguni, lakini pia nitahakikisha kuwa ni sehemu ya upendo ambao nilionyesha siku ya kwanza nilipokuona, maana nilizunguka huku na huku miji kama 11, lakini sikupata, ila nimekupata wewe. Yale yote nitakayofanya nitafanya kwa ajili yako, na Mungu anisaidie.
Wewe unafikiri ulikuwa unajua kama amepita miji 11 Rondera? Kigoma hamuna, Mwanza hamuna, Dar es Salaam hamuna, Arusha hamuna, kumbe yamusizirabiro. Yesu asifiwe. Safi sana. Mubarikiwe na Bwana. Na amekiri kwamba atahakikisha hatakuwa sehemu ya kumkosesha. Mimi hilo limenishika moyo. Kama nikukosea, kosee mwenyewe. Usiwe sehemu ya kufanyaje? Haleluya kabisa. Kama wote tungekuwa na moyo huo. None abandi umugore wakuze gusharira kuheba. Kuheba wicare muhira. Ugomba umpagani se. Mwache amwabudu Mungu. Yeye anasema hatakuwa sehemu ya kumkosesha. Mungu ambariki sana. Sasa tumusikilize Berita naye. Yeye anasemaje? Ni zamu yako, ni zamu yako. Uwe na neno, mwambie sisi tupo tunasikiliza. Tutakuwa tunawakumbusha kumbusha mlioyasema. Hiyo mic inatukosea. Hiyo mic inatukosea. Sikilizeni, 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 sikilizeni. Mumutegeze, endelea binti yangu.
Barnabas mume wangu, nitakupenda, nitakuheshimu, wala sitakuwa kikwazo katika utumishi wako.
Yesu asifiwe. Barnabas mume wangu, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutii, wala sitakuwa kikwazo katika utumishi.